Bra, tuseme aje isipokuwa karibuni. Usiniogope by the, usidanganywe na mask. Bro, one, nimekuja kurealize. I told Dizo this one time, and it seemed like a very cruel joke that we are in the era of women. Women, sasa ndio watatuambia vitu tutafanya juu wako na nguvu. Na si nguvu ati ya kuchezea. Music shows you from where we came from. Nimetoka kusikiza drill hapa hiyo. How can I be homophobic and my bitch is gay? Drill, bro. Drill inakuanga ya mavisu, bro. Hapa hakuna mchezo ati ndakupiga kisu sahi sahi. Alafu kuna genre ingine same same within inaitwa thrash metal punk ama rock. Hawa watu wanaingianga concert kupigana ya rock. Na hawa watu wana exist pamoja. Tuko in very strange times. Anyway, we are here on Embrace the Darkness in the motherfucking Rabbit Hole. Kitu ya kwanza juu hatupitangi hapo. A for, oh, E for A. Mi nilifail alphabets. E for entertainment. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, rules za hii game ni hakuna kubant. Sawa?
Mbona ubant? Kwa nini una bant?
Hakuna?
Mbona una bant?
Si you are a man.
Hapana, me I'm a woman. I have the woo in the man.
You have the woo in the man.
Yes.
You have power.
Yes. So don't joke with me.
Power. Ebu wafanye hivi kwa screen waambie I receive you.
Hi guys. Hi, hi, hi.
And I bless you.
Amen.
Only fans, bro. Subscribe. There is power, man. I saw that there is a report ilikuwa inaandika OnlyFans in America itself. It's the largest consumer of OnlyFans. And I think it was making almost, it was in the hundreds of millions per month.
But umekuwa ukiconsumia OnlyFans sana.
Na umekuwa ukiidishi.
Unaona venye kwanza hadi you have the nitty-gritties.
I'm telling you.
You already have the details. You know somebody that knows somebody already.
I mean, si unasikianga vile tulikuwa nafanya ile hesabu ya science ya 1 in 5 friends. Sasa hii friendship group yangu imeanza kuwa ndogo na kutana na watu sikuwa nikutane nao.
Oh my God.
Like, how is it common that nakutana na mtu OnlyFans tu hivi kimchezo mchezo? Kwani hii kazi nafanywa aje?
But I think that is what you've been gravitating towards too. Because hiyo ndio kitu already iko sana in your mind. Ama already like in iko na ka portion of the mind you're exploring. Kitu ukijua sana, of course you'll know a lot about it. The more you research, the more you study about that thing, the more you discover new things, ndio utakuja kurealize, kumbe this was my thing.
Or maybe he's the only fan.
Yeah. Of that only fan.
Unajua mimi nilisema kuna kubant kwa hii game.
Oh my God.
Nilisema hivyo na mapema. Tuko hapa. I'm telling you this is a very good topic. Is dating a married man same as dating
A boy.
a boy? Na niko na presence ya naitwangaje woman speak kama naitaje maendeleo ya wanawake?
Si ndio hiyo umeshaita maendeleo ya wanawake. Unauliza aje jina already umesema.
Hebu jiintroduce by the way.
Tena ina mse wa mask ananiambia ati nisimwogope. Hey. Hi guys, so Mercy here. We're in the
Yes, jina hiyo kubwa sana.
darkness. We're embracing the darkness. Yeah.
Amen. I'm telling you. And you are coming with the light. Naona nimevaa radiant colors.
Of course, if I'm embracing the darkness, I must be prepared.
Lazima uone kwenye unaenda.
Lazima mi ndo mwangaza ya kwenye naenda.
Amen.
Because that is the only thing that I have.
Wafanyie hivi tena. Thank you. Tuko na madam hapa anaitwa Madam Njeri. Me, the first time I interacted with her, I thought she was a feminist.
Oh my God. Tell us more.
Hebu jiintroduce.
Mbona uliacha kufikiria?
Mambo ni mingi kwa hii dunia. Ni kuishi kwingi kuona mengi. But welcome.
Thank you so much.
Yeah.
Yeah.
Mi niingia hapo ndani, mi siogopi juu Kuna light hapa. Wewe umevaa black, wewe sikutrust.
I'm the channel in the darkness.
Ah. Bro, this show is starting to get sexual. Nilikwambia industry OnlyFans, ukaona kama ni michezo. Why is dating a married man same to dating a child? Mbona hapo? Mi niliona hii kitu nikajiuliza maswali mengi.
One, he's already a man. A boy, we are saying dating a married man is like dating a boy, right? So a boy is somebody who is still discovering himself in that gender, in the male gender. And a girl, it's a woman who's discovering herself, right? So if this man already is married, he already has a title. So he has already unlocked, he has already discovered that part of you can become a man and get married, you have a wife, you have responsibilities, you have a family. He has discovered that part. But a boy hasn't discovered that he can get married, he can have a wife. So this guy, he's coming back to where he's, yani anarudi tu kwenye ameanza.
Unajua mimi napenda vile umesema he's unlocked a title.
Yes, he has already unlocked a title. So why even, yeah, kwanza why is he even considering dating? Hata it's okay tuache, hata maybe he's having problems and of course he's a human being. Kuna vitu pia yeye understand, pia yeye anajidiscover bado, unaona? Utapata sometimes maybe you're trying to unlock this level and then when you unlock it uko like, "I tried that much just to achieve this." Maybe una feel disappointed. Zingine bado zina kuencourage, unaona? He's a man, tuweke he's a man. Yeye aki go back into the rabbit hole ye peke yake, whatever he's doing, whatever decisions he's making, whatever plans he's making, are they making him happy? Unaona?
Yeah.
Hata wewe as the lady who's dating this married man, after everything you've shared, is it making you happy? Because in life, the only thing that is important is being happy. If you're not happy, like if you're not contented,
Absolutely. Soft life.
whatever title you want to give it, soft life, luxury life, expensive life, a fashionable life, whatever title you want to give it, that is the maximum of being a being.
Happiness.
Happiness. Feeling fulfilled. Si ni hivyo tu? Because with that, you get to create more. You get to get more fruits, you get to bear. Nimetoka kupiga story ya guka yangu. That guy alikuwa anajiita Johnny Benny when he was in his early 30s. Johnny Benny.
Well, usiconfuse hiyo na Johnny Sins. Johnny Benny. We.
So he has unlocked a lot of levels in his life. Alitoka from Johnny Benny to now Mr. Kilonzo.
Master.
Master.
Telling you.
You see? So it's Kabisa.
Ni Mkamba? Amen.
We hiyo part ya Wakamba kwa nini una insist sana? Unajua kwanza sahii ni season ya maembe, usinikasirishe.
We! Unataka kunichana?
Ala.
Nashangaa kunaenda aje.
Uko sure utaitisha maembe?
Mr. Kangi maembe.
Ah,
We.
For context, maembe ni fruit.
Fruit, yes. We.
Okay.
We hutaki fruit?
Mi sitaki fruit.
Hutaki fruit yoyote?
You know the last time kulikuwa na misunderstanding ya fruit, the whole human race was cursed.
Nasema tunaweza choma hapo mbaya. Nikikula matunda. We, me I'm still Adam. I'm still a young boy. Hii mambo yenu hapa mmenipeleka saraka sana.
Did you just say you're still a young boy?
I'm still a young boy.
So are you married?
Me, I'm a young boy.
Did you start?
Have you unlocked? Have you unlocked that level? Just tell us. Have you unlocked that level?
Well, by the time you are seeing me and I'm telling you I'm a young boy, why will you assume that I am married?
No, because it might be the next stage after marriage is becoming a boy.
Si mimi nakushow I'm a young boy. Mbona mnaniforce nikuwe married?
Yeah, but have you been married before?
I'm telling you I am a young boy.
Uh-huh.
Mnataka kuniingisha wapi huku?
Sawa.
Kwa rabbit hole.
Okay, young boy. So wewe unataka kuwa married?
Kwa nini na ni mimi ni young boy? I'm still children.
Oh, sawa. So sahi bado.
Kwa nini? Unaona kitu moja mimi nauliza hapa. Mimi nakurudisha kwenye tu umesema.
Title. Sahii Kenya kuna shida kubwa sana. Watu wamepata makazi na corruption. Hizo titles.
Wanapigana simu. Hello mkubwa.
Uko wapi?
Mkubwa uko wapi?
Nitafutie msichana mmoja hapo.
Educated friend.
I need to see married for 3 weeks. Tafadhali. Make it happen. Inafanyika. Now we are here kwenye Johnny Benny.
But now,
Yeah, but you know that question was important for you to answer so that we can get a basis of, because if you've been married before, I know you've dated while married.
Yes.
And you've dated off when, is it after separation ama ni divorce? I don't know, whatever.
One, I will confirm two things and then call my attorney at this point.
Yes.
Because naona mnataka mpaka amevaa kama lawyer.
ngoja, why does she know a lot? Kwanza me I don't know. I'm hearing this right now.
You know, siku moja wa rasta walianza kusikia ni kama rasta zao zinasikia ni kama tentacles.
Ile ngoma ya reggae inasemaga somebody is spreading rumors about me.
Bas, ndo hiyo hapa. We, see, it is here. The weapons formed against me shall not prosper because I'm still children. I'm protected by the light. Thank you.
And maembe.
Na maembe. We, nimeona hii maembe si mbaya. Naanza kuniforce nikule fruit salad. Hey, nimeanza kuona ni kama nimeingia kwa ile nini ya uji power. Zile restaurant za uji power.
So if dating a married man is like dating a boy, so this man decides, I'll go back to being a boy. Because being a boy, of course, you are hata time yako iko restricted. Of course.
Where? Si wewe unataka kusikia soft life.
Ngoja, wewe si is married already. Being married, it comes with responsibilities. Already you have responsibilities to go back to.
See, he knows that.
So, yes, so he knows that.
Yes.
And anaendelea kutake risk bado. Anaendelea
Which risk? Which risk? Umempata?
Eh?
Umempata?
Si hiyo risk anatake. Si yeye already asha unlock title.
Si ni yeye amekuambia ako married. Wewe ulijuaje ako married?
Si yeye ndo alisema already, si alishasema title yake.
Na ukamchukua tu.
Nani akamchukua? Sasa kama yeye amekuja kama already ako married, si yeye ndo hiyo decision yeye ndo alitoka nayo huko.
Sasa ndio nauliza aje, na wewe ukamchukua ukamdate.
Nikampeleka wapi?
But sasa kwani una date familia ama una date the man?
See, you're dating the man. Exactly.
Exactly.
Yes.
Why should it be a problem?
It is not a problem. That's why I'm wondering. I've told you I'm married. I want you. Now what? Why are you now judging me? I've already told you I'm married. I've gone past the part that I am married. Si ndio? Nimekuonyesha I can be responsible. I'm already married, jameni.
No, but the responsibility of a married man is not the responsibility of a married man to a side chick.
Listen, the responsibility, kwanza number one, ye already ako na responsibility. Amekuja akanipata maybe mimi, me I'm not engaged somewhere else. Ye already, he took the decision to getting engaged. So he already is building his own family, is having, unaona? Because maybe when he was doing all those things, mimi I was not, I was a little girl ama ndo ulikuwa unazaliwa, hata for the other gender, for the male, unaona? Wamamas, vitu kama hizo, una get?
Yeah.
So we come, the universe inatuleta pamoja. Mi sijai exist dunia ingine apart from hii yenye niko sahi. So there are things of course that hata nifikiria aje siwezi kuwa mjanja past whatever is meant to be. Unaona? So if dating a married man is like dating a boy, so it's like now huu mtu ana have ku come back at ndio meet to a certain level.
Yeah.
No, but I think the most important thing is that once you're a married man, tayari umeenda kwa a certain stature, yeah? Whereby you're now responsible for not only yourself, but other humans.
Yes.
That is your wife, and probably if the toys are involved. And then also the level of commitment, the level of accountability. All those for a married man, it's different from like when you're dating someone, your boyfriend, girlfriend. So the problem is when you date a married man, you probably, based on your expectations, you're holding this person accountable by the standards of a married man.
But you're forgetting this person is not married to you.
Exactly.
So that's why for you as the girl, it would feel like you're dating a boy, because you are looking at the married guy from the lens of a married guy, but you are not the wife to that person.
Yeah.
So if I'm to get you,
So the level of accountability that guy has towards their significant other won't be the level of accountability they will have to you. But you as a person, as a girl, you will expect the level of accountability of a married man.
Sasa,
Unaona? So you see now the disconnect.
But ni sawa, but does it mean that because you're a married man, you'll consider me less?
where? No.
You're already less. You're not the wife.
How?
How? I'm even flabbergasted as a child here. I'm like, what do you mean? These things have been happening.
It's true. It's true. You're already not. Because what's the ultimate level a woman can get to a guy? It's being married by that guy.
Married.
So if you're not the one who is married, you're definitely not the girl.
So it's all about the title.
Well, is it really about the title?
I don't know. Is marriage important to you?
To who?
To you?
Umeanza kunipeleka kwa rabbit hole.
It's asking to...
Me, I really wanted to get married, let me tell you. Mimi kwanza, I really, kwanza when I was a girl, nikiwa mtu kadem kadem hivi, of course, nimegrow na my grandparents.
I'm seeing you.
So I used to see,
Kwani sahi uko how many, uko how old?
I'm still a girl.
You're still children.
Yeah, I'm still a girl. But now, of course, I've evolved. Una get?
You're now a big girl.
Not a big girl. I'm just becoming another girl.
Very good.
So I used to like envy niko like, I me, I would like to have like my own family, me being the lady and doing all these things, nini, nini, unaona, even doing better than when growing up I got, unaona.
Yeah.
But at the end, I realized you may want something too bad until we mwenyewe unakosa kujiangalia zile mistakes zenye unafanya. Ama like the consequences, the choices that you are making, where are they leading you, unaona?
Okay.
Kuna zile, of course, zile zenye zili happen, like I did not have control, like having my beautiful son, unaona? Hiyo hata nikaambiwa there's something ili minus yeye akuje, niko like, that is the best thing I could ever get. But now kuna hizi consequences zingine za your own decisions, unaona? Like now you are an individual. Mi nimekuja hapa kwa show, ama you are somewhere, you've met somebody, and this umse anasema he's a married man.
He's married.
He's married. Huu ulikuwa shenanigans zako ama ulikuwa unafanya vitu zako, you're continuing with your life, unaona? Maybe things at your end zime work out ama zija work out, you're just figuring things out. So does this mean that I'm a lesser individual juu mtu tumepatana me on this level? So is it me who has lost the value or is it him that has lost the value?
Mara mingi unaonanga ni nani?
Mara mingi kila mtu ana lose value yake, kwa sababu kama you are a married man na unafeel unataka kukuwa na another companion, ama pia unaenjoy company ya mtu mwingine, it means kwenye huko maybe you're not fulfilled 100%.
Yeah.
Kuna vitu pia una desire, una nurture, unataka, una miss, unaona? Una feel maybe you have a lot ama whatever is happening. Unajua hata mtu, like for me, ukianza kuingia depression, mi nishaingia depression, ukianza kuingia depression ni vitu unaanza kuanza kutaka kufanya. Like you want to sleep, wacha tu nilalelale, wacha tu nisiamke. Yani you are not even excited about even coming from there. Unaona hizo vitu ukiendelea kufanya sana zinakuja zinaku overwhelm. Unapata now you can't even say wacha niamke. Every time mwili yako tu ishazoeaga, "I want to rest, I want to rest," hivyo hivyo hivyo. So losing value or not losing value, I just think there's this yenye tushapata in this world, like kuna kuoana na you have your own spouse, your own mtu wako, nini nini, you grow a family, which is so beautiful, of course. But pia kuna ile aspect ya, so if things don't work out, do I become lesser?
No.
Yeah.
You know, ever since you started speaking, right now is when I've discovered you have a diamond on your tooth.
Bado sijaweka hata the real thing.
God damn.
Nikiweka the real thing, it's over for you guys.
That grills. Woo!
Kai, it's over. I'm telling you. When I put the, yani, hii ni manifestation.
Fuck the... Oh, shit. Nah, woo. Fuck these people.
You and your married guys and boys.
You guys there, I'm telling you, wacheni ufala. I'm coming for you, manzi. Najua vile ulikuwa unaongea nilikuwa nasikia ile ngoma ya tumetoka kucheza hapo ya Doja Cat. I'm like, anyway,
Tuko na a lot of information. Ni mtu tu anachoose, mtu tu anachoose whatever information you want to stick to and you run with it, because there's a lot. Ukianza hata kuangalia biblically, ukianza kuangalia hata ati sijui watu wetu wa religion, tradition, utachoka.
I'm telling you. I understand kwa nini watu waligoma.
Wakagoma wapi?
Watu ni wayangu. Watu wayangu wamejamu, wamechoka, wamechoka manzi.
But don't you think, Baiko?
Tumepata vitu mingi, unapata tumepata vitu mingi, uko like wewe umetoka kusema we are living in a very wicked or different times.
Wamepata vitu mingi.
Watu wanafanya very weird things, uko like, what? That is happening?
It feels like people invent new scenes.
Bra.
Yani ni kama hao ni different species, hao ni different, yani uko like
Na wako na rules tofauti.
Na wao wanaishi hivyo, na hiyo ndio life yao.
Yeah.
Hata wewe unashinda kucomprehend, uko what? Because we kwako, whatever life you have, that is the maximum of what you can experience.
You said happiness is everything.
Yes.
Na sikatai. Sikatai. Sikatai by the way.
So usikatae. Kwa nini unataka kukataa?
Sitaki uone ni kama nakudanganya.
Huwezi kataa kwanza. Ulishasema huwezi nidanganya. So me, yes.
Amen. I'm faithful.
You're faithful.
I am married by the
Yeah. Nice. So you be faithful.
I am married. Yes.
Nice.
Ndio maana navaa mask. Ndio nisiitwe infidel ati juu nafanya infidelity. Lakini nimekuja kwako nimekutolea mask. I am married. Why are you angry? You see, umesema very interesting thing about people growing. We had this talk with you. Na uko kando. Kidogo jirusha by the way.
Huo kwanza bwana venye siku hizi watu wanaanguka kutoka sijui 28th floors. Ati niko what? Naona tu news kila mahali mtu alianguka, mtu alianguka. Niko like what? Mbona watu wanaanguka anguka? So hadi ninaanza kukuwa na fear of heights.
I'm telling you, when you are confronting your darkness, mahali unsafe inakuanga mahali mbaya sana. Sasa ruka balcony huko ukicheza. And hapo ndio I think tuko. Imagine me, I picture this. Me, I respond more to women than men. Sijui ni kwa nini. Sijui kama ni juu ya emotions. I don't even know.
Are you an emotional person?
Very.
Okay.
Hata nilikuwa nivae pink leo. Ni vile shati haijakauka.
Embrace, embrace, embrace.
Na walitudanganya dry na fanya kazi within 5 minutes. Motherfuckers.
Lakini sasa unajua wewe unaishi Kinoo sasa.
Ndio nimeona. It might not even be the machine, it is the condition. Eh? We are talking about power. Sasa ndio tunaona power venye inakaa. Na si ati inakaa soft. We are having very female energy powers. Eh? Ati msee anaweza kuwa tu ametulia na wewe, hataki msumbuane tu, anakufanyia tu hivi. Unaona kagano unacheza tu chini unasonga. Songa ukiendanga. Because masculine energy is very raw. Wanaume wakikosana tupigane. Ishe. One of us will come out of this.
So what happens when now mwanaume akipatana na mwanamke? What happens?
Ndio sasa tuko hapo. Unajua a woman is anaelewa kusubmit and let's fight another day. Men don't know that. Now they are meeting that power. For example, a married man, I keep on saying this. The reason I might agree with this point kidogo tu, it is in this sense. It's in the character. Kuna mtu amekucapture mpaka ukatoka ukasahau responsibility yako. Kuna mtu amekufanya ukatoka hapo. And you know how people say men are people of honor and they are responsible, right? But kuna mtu amekufanya ukatoka hapo. What's wrong with you? You see? At the same time, nimekuja kwa msee na sitaki kumtoa ati nimwambie kuja ukuwe bibi yangu ama anything. Just want to mess with her. Do you know the kind of stigma that comes with that kind of thing? Ati wewe umeharibu ndoa ya kina ule msee. Juu I'm very sure hizo ndio vitu mnafikiria.
Yeah, like recently, the radio presenter who recently died, You remember?
Yeah.
The one with the heavily pregnant guy.
Imagine alitolewa kwa bana.
Yeah, that was crazy.
Kwa BNB.
That was crazy. Both of them are married.
Imagine.
Yeah.
Hebu angalia ile shida umeniachia.
But then again, it tells us we need to interrogate our understanding, ama our standing of what marriage is and against what marriage should look like in the wake of an evolving society.
Is true. Yeah.
Absolutely.
Yeah.
Na mimi ningekuuliza wewe ukitaka kuolewa saa hii, what are the rules you will set for that marriage?
No. I don't have rules. But I know if I decided to get married right now, I would heavily look back to my parents are still married right now.
Pregnancy. Oh.
They've been married ever since I was born. I've found them married. They're still married. So even if I was to go into marriage, I can't help it, but I will try to look back and try to have that as my basis, my parents' marriage.
Kwetu imewaka.
Yes, kwa imewaka hadi sahi. But then again, you've got to like accept that things have changed. Then they were, I think my parents are now married to close to 40 years. Yes, they were young lovers. Well, I think they were teenage lovers when they first
40 goddamn years.
Oh my.
got my sister.
40 years.
Yes, over 40 years.
Wewe unaona ukifika 40 years wewe. Wewe unaona hii ship yako ikisink very soon.
Elisha sink.
Gani hiyo?
Yako, unaona ukimaliza miaka 40, 40 utafika.
Oh. Yeah. Tutalingana. Tutajua venye unataka. Unajua siku kuna very weird marriages. Ndio alikuwa anasema 35. Bra, 35 fucking years, man. Ndio tunakuanga na yeye hapa. Vijana barubaru.
Yeah.
Na uko 50 sijui what.
My parents were married as teenagers, but I think they got my sister when my mom was 20, I think 20, if I'm not wrong, 20, in her mid 20s. Yeah.
Best years bana. Hapo nasikianga wasichana wanakuanga very fertile.
Mm-hmm. I was actually on a call with my dad today, and then he was like, eh.
Namna gani? Hey, hey. I'm not talking through experience ati wasichana hiyo miaka wanakuanga very fertile.
Mm-hmm.
Lakini there's a reason why people wanapenda under 20, 21 huko 20 huko na huko mid 20s.
You where do you love? Where do you love under 20s and mid and under?
Me I don't even love under 20s.
What do you, oh, we ni mtu wa mama.
I can only love them as a daughter.
We ni mtu wa mama.
Nothing else. Mi napenda wamama. I love my wine matured. Jameni, usikuje hata si wewe unapenda wine matured. Naweza kunywa wine mbichi.
Kuna wine ziko hapo zenye ni mbichi. Kwani wine zote zenye zinawekwa kwa nini kwa cellar ndio zinaiva?
Unaonanga venye watu wanakunywanga tequila shots? Hivyo ndio ina taste. Na ni wine. Kitu unafaa kuenjoy.
Uko sure hukupewa muratina haijaiva?
Hapana. Hey, we. Unajua kuna muratina ingine bana tulikula ya miwa. God forbid, man. Enyewe married men are children, I'm telling you.
Unapata sugar rush badala ya
Ya miwa.
Umse jamaa ndio anatuendesha kutoka kwenye tulikuwa tumeenda tukuje Nairobi, alafu kumenyesha. Hakuna kitu unaona. Na ni msee ameoa. Na amekula hata miwa mingi kuniliko. Na ni yeye ndio driver. Enyewe this guy are children.
He's not, maybe he was not getting sugar at home.
I'm telling you.
So he's getting it by the roadside.
Amekula sugar sugar. Sugar sugar.
Tulitokea kwa highway, akatoka nje, akasema, hii sikuwa naona kitu yote.
Mm-hmm.
We've been driving us for 2 hours bana.
Mm-hmm.
Na tumekutrust mpaka tunalala.
Maybe the sugar was already fermenting.
Bruh, these guys are they don't care, I'm telling you. And I'm starting to wonder whether it is they know what they are doing ama ni they are just winging it. Ile ya Kenya tutafanya ifanyike, unaona? Nakuja kwako anakuambia, hey, madam, nimekulike. Promises you heaven and hell because married men are very good promisers. So umebaiwa maua. Eh? Naitwanga bouquet.
Lakini uzuri alipataga already najinunulia bouquet.
Amen. Umepelekwa Naivasha ama ni wapi?
Hii Kenya tumetembea.
Jesus, umetoka nje ya country. Phew. I'm telling you.
Let a point.
Point.
Unataka kubant. Leta point.
Anataka kubant.
Unataka kubant. Na nataka ubant. Ndio nikunyoroshe bant. Leta point. Leta point. Nataka nikunyoroshe kama hivyo kuja.
Acha mpaka umefanya nikasahau point yangu, lakini kwa nimeenda vizuri sana.
Ay, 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 ay.
Kwa nimeanza kuuza manifesto hapa.
Ay, manifesto huwezi uza hapa, uongo.
Unauza sera?
Na sasa hapana, we Sera ni msichana. Mimi
Tangu sikie kuna maembe.
una maana Ukambani watu walikuwa wanataka kuweka F1.
Lakini unajua, hey, now maembe before imee, it takes time. It takes time.
Shida huyo anakula. Anyway.
It takes time. Weka unataka ile haraka haraka ya kugraft, ole wako.
Let me tell you something.
Anakula na chumvi na masala.
Ole wako.
Wacha nikuchekeshe. Hapa kwa hii set, kwa watu tunaongea, kuna wanaume wawili, msichana mmoja.
Kuna ufala.
Nimesema tu hivyo tu saa hizi. From what I am observing. Unajua mi napenda kuongelesha wasee. Honest conversation. Ndio uelewe kenye nasema. Wanaume wawili, msichana mmoja na hawajulikani.
Moja. Point ishaenda home. Mi hata nikitaka kuita mtu mwingine msichana na mi ndo nikuwe mwanaume, no problem.
Amen.
Mzuri najua mi I have a position to choose. Na kwa hiyo kwa kuchoose mi ndo huo mmoja.
Ndio dem ama chali.
Hatuwezi kuwa wawili.
Eish. Mnakimbiza syllabus sana.
Mimi nimesema we power. How can I be homophobic?
Power ilishaisha.
My bitch is gay. That was the song we were listening to. You think it is a joke.
But hiyo line inakuanga goated.
Moto sana, moto sana, moto sana.
Huh?
Uf.
Sana.
Because tuko hapa kwa married men, na married men mi wananichekeshanga na audacity yenye wanakuanga nayo.
Si tushasema, asha unlock your title. So mtu already anajua what it takes kurudi back kufanya kitu itakuwa so seamless. You already he knows zile vitu zenye anafaa tackle na kama ana fix kitu afix.
It's like you're in a new town. You've already mastered one route. So it's not problematic for you to go back to that route.
Yeah.
Lakini si kuna street na wana vitu mzuri.
No, like, you know you're going back to... Hey.
Yani umeshachagua hiyo street, ni kama ushachagua sahi kuingia na Moi Avenue.
Unajua the mastery.
Unajua huwezi fika hapo Moi Avenue useme ati
No, ulishapita Moi Avenue ukienda wapi?
Mimi nasema hata shika, shika tu.
Koinange.
No, wait. Tuseme like your end point was where you were going from Moi Avenue, ulikuwa unaenda hadi Archives. Archives ilikuwa end point yako, si ndio?
Oh,
So ulishapita Moi Avenue, ukapita utu chochoro, ukajipata Archives, si ndio? You were at Archives.
Yes.
Where would you have a problem going back to Moi Avenue through that route?
Tuko Koinange. Oh.
Ushai master. So that's why it's so easy for a married guy to katia women.
Yeah.
And by the way, come to think of it, do you know it's easier, like, exclude the money factor, exclude the, just by risk, eliminate everything else.
Yeah.
Acha tuseme tu all things constant. By all things constant ninamaanisha tu risk. It's easier for a married guy to raise out a girl.
But pia inategemea ni married guy mgani. We, kuna married guy wengine huku nje, no, they need to work hard.
Aha!
Mtu ni married man lakini hata ukai ni kama kuna any improvement in your life.
Tell us more, tell us more.
Then you want to bring that situation.
Tell us more, Mercy.
No, we are just saying the truth, of course. Kama ni title, like for me, if I get a title, I like that title to be worth more every time.
Yeah.
Unaona? Sitakuwa nataka hiyo value yangu ipungue. Juu hiyo value ikipungua, nitakuwa nasema ni sawa ni title, but value honestly ni kama sahii watu wana trade na Bitcoin, wewe uko huko unang'ang'ana bado na world coins. Isha.
Mi nakuelewa.
What value do married men have? What value do you think married men have?
Of course responsibility. Akona wife. Na hata Bible inasema whoever finds a wife finds a good thing. Ni ako 100% sure uko home, the wife is taking care of things, the wife is doing things. Kama kuna watoto, mwanamke ndo anashughulika. Hata wewe unajua as a lady, of course, if you are married there are things zenye utafanya. Kama kuna zingine mtatakoloe na your guy, but zile responsibility zako kama watoi, your house, creating your environment, unaona, kupeleka watoi out, kushinda na your husband. Of course your environment, this guy every time ataenda apate wapi?
Home.
Home.
Ati ulisema nani alichagua hii topic? Producer? Dizo. But, like, what the hell? Kwenye huko fikiwa na maombi. Tafadhali.
It's true.
I'm telling you.
Yeah, it is true. That is true.
I understand you because umesema married man ashaonyesha ako na value, si ndio? Na unataka kupandisha title. And the more people acquire value through titles, si ndio?
Not necessarily.
Acha tuende na yake kidogo.
Yeah, sure.
You see? The more I am seen with somebody, because this guy is dangling something that he wants, ndio? That marriage inaonyesha that he has able to, venye tumesema, amesha master kitu moja. So he's good at it. Akifika ni kwa marriage, ukionekana na yeye pia ina increase value kwako. So if I've increased value, nilete kwa fold yako, si ndio?
Really?
Hivyo ndio mnajaribu kumwambia.
Really, nime increase value wapi?
No, when you're the woman, when you're the wife, yes. When you're a side chick, because of how our society is structured, no. You are seen as the homebreaker.
So you want to get married?
But now sasa, but now sasa shida inakuanga.
You know, also it depends. Does the side chick want to get married? Unajua pia sometimes hizi vitu pia, if kama ni like tukiweke tu hata in gender wise, si ni sawa? Like a male and a female, si ni sawa? I'm a female, you're a male, right?
Yes. Me, not me.
We have the other gender. There are no any other genders in this universe. Hata tuende wapi, hata tupande, hata tufanye nini, there are only two genders.
Just agendas.
Two and one.
The others are agendas.
Hizo zingine ni agenda.
Hizo zingine ni agenda. Hizo zingine ni agenda zimeletwa na gender.
Nasema two. Two genders.
And agendas.
Yes. Tuendelee. Asante sana.
So if you're married already and sawa, kuna hiyo attraction, maybe hata love at first sight, tuweke hizo vitu zote tumesoma. We have a lot of wisdom in us. Tumesikia stories, tumeona movies, tumeona documentaries za vitu pia watu walifanya. Hata kuna documentary ingine nilikuwa naona, msee alifungua like a morgue, akakuwa analipisha watu, lakini hizo mwili aendi adispose vizuri. Alienda tu akatafuta kiwarehouse, akakuwa na dump hizo mwili hapo na anachukua pesa ya watu. That is real. Huyu mtu alifanya hivyo. So if a married man ata decide ama ata feel attracted ama whatever the universe inafanya hapo, venye tu kutakuwa, you two mkuje mpatane, this married man and this lady, si ni sawa?
Venye kutakuwa tu. Consent. Yeah. Oh, yeah, sorry.
Consent.
Amen.
Si ni consent?
Si ndio tumesema?
Wewe umesema kenye unataka, mi nimesema kenye nataka.
Eh.
So this whatever we are doing, is it, mi naangalia after tumetoka hapo kwa whatever we are doing, nikirudi, niki withdraw as an individual, is it making me happy?
Absolutely not.
You know what would make you unhappy is when expect we are victims of expectations, because I think when everything is laid on the table, I'm a married man. Of course, I'm not looking for marriage. You are a lady that is probably looking for a good time.
You're also a married man.
Sindio? Wacha bangi, Baiko. So when most times, and why most people end up feel like they're being shortchanged, it's because one of you is becoming a victim of the expectation. This is what was laid out on the table.
Yeah.
I cannot offer you marriage. The much I can do as a married man is offer you a good time. You as the lady, the much I can offer you as a side chick is a side chick. Don't give me expectations of your wife. So some point down the line, you find the guy starts being possessive now. You're already placing me at a position where unataka kunichunguza, unataka kucontrol life yangu, but you're not my husband. Similarly, the chick, I'm not your, you know, you're not my husband, but now I want to place expectations as a husband on you.
You're not. I am not.
That is where it all goes wrong.
You know, hey, oh, sasa nimesahau mpaka mic iko pande gani.
Ni kama unataka package za Airtel na wewe umesubscribe to Safaricom. It cannot work.
Si kuna simu ziko na simu kadi mbili. Jameni, kwani mnaishi dunia gani?
Huh? Unataka zote mbili na hata ni tatu 'cause you can have an eSIM, yeah?
Si mmesema 2 1, sim 1, sim 2. Ama you see,
Mali tunaelekea Beko, naona utaniambia samaki yaliwa pande zote mbili.
bana.
So let's
For real.
Bana.
tujitoe hapo haraka haraka.
How can I be homophobic? My bitch is gay. Hapo ndio tuko. We are still judging these people based off their titles.
And speaking of gay and married people, you know there's a statistic ilinishangaza sana. I saw there's a random statistic, there's a random survey that was done in Nairobi, and it was alarming because a big percentage of married men were closeted gay men.
Ni statistics gani ulisoma?
Like they in lavender marriages.
Na sahii uko wapi?
Huku ni wapi?
Huko ni Nairobi jameni.
I need to call my maths teacher.
Tuko tuko.
Uko wapi wewe?
We mi hizo hata hizo story nasikia ni very alarming, hata mi zinanishtua. What?
Haujakutana na mmoja?
What?
Ai!
What?
Jesus.
Nimekwambia mi the light, siwezi kubali hizo mambo. I'm the light na kushow.
I'm telling you.
No, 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 no.
Tembea na cross, mimi naambianga sahi kuna kitu moja ilinichekesha, niliona for the first, mimi nilikuwa naogopa kwenda church. Si hata kuogopa, nilikuwa like naenda church for what purpose, man? Na najua Mungu. Saa hii Gen Z wamejaa church. Hiyo kitu niliona mpaka niko what?
Hata niliona there was a club, was it a church club or something, where they held a like some sort of concert or yeah, but it was purely Christian.
For the young guys. Bro, hata mpaka kuna club ilifunguliwa inacheza tu gospel.
That's crazy.
Bro, I'm telling you, what are we see?
But now this brings us back to the conversation of we are so rigid to an evolving world.
What are we showing these kids?
That is why marriages siku hizi, people are just so confused.
Inafaa iende direction gani?
In religion, it's the same because religion is evolving, the world is revolving, but we want
Yeah.
Hebu fanya pia the world is revolving.
to play by the same rules.
Bro, mimi wacha, unajua mimi I'm very focused.
Focus.
I'm telling you.
Focus. Ah.
Before lose your focus yako, unajua unaongea about concert. I saw you on a concert jana.
Yeah, yesterday I was at a church concert yesterday.
Ooh.
It was the bomb.
Oh shit.
Uh-huh.
It was the bomb.
Tell us more.
But you know, me, I grew up, my parents, they go Catholic.
Oh shit. Amen.
And now,
Hujafanya hivi. Ama hiyo ni Waislamu?
sasa siusikie.
Sign of the cross.
Si mi nimelimwambia sijai exist kwa dunia ingine apart from hii yenye niko sahi. So I can't tell about something else that I don't know.
Amen.
So I grew up tulikuwa tunaenda Catholic. And then, you know, Catholic iko na procedures, iko na rules, iko na system. Iko na system, huko kuna kwaga na system, which is good.
Kai, mtaratara.
So see, during your childhood ndio unajua everything about God and creation and Jesus and the stories in the Bible and the Bible and how you're supposed to carry yourself in Christianity. See, kuna hiyo religion sasa you're getting to learn about it.
Yeah.
Na nika learn about it, but nika feel I'm not getting it.
In what essence?
So, in sense of, I want to feel like, see more of a system, see more of if I want to talk to God or talk to this Jesus mwenye naambiwa, there's a system, there are prayers that I need, iliandikwa na mtu to read and to say and to believe, kwa sababu hata the Lord's Prayer inasema whoever believes in me shall not perish. But I believe kuna watu wamekuja like some other things.
Wana gatekeep.
Yani hata mtu anafanya like the cults zenye zinaendelea, watu wanafanya vitu mbaya because now we've said the monkey ili realize banana ndio the prize.
Wana believe in him.
Ame realize, he, kumbe hapa ndio the prize.
Amesonga nayo.
Anawanyorosha, anawambia mnafanyaje vitu crazy, unapata wewe mwenyewe you don't even understand what you got yourself into.
Yeah. True.
Unaona? Because kuna hii system wewe ulipata, kuna watu wanaendaga church Sunday, watu wanaenda church Sunday, watu wakaenda church Wednesday, kuna shida. Like sahi hata utapata watu wana report, nilikuwa na Nairobi watu wanaita Mosiria, oh, hii mosque inapiga kelele, hii kanisa sijui inapiga kelele, because tumezoea maybe church ni Sunday. Kuna mtu amefungua church yake hapo, wao kesho yao inakuwaga Wednesday. Hiyo ni system ya church yake.
Unajua mimi.
Yeah, but that now crosses a line ya kuinfringe right ya mtu.
Sasa si unaona, sasa wanafanya hivyo hadi unapata nao zinaenda kukua poison. Wacha hata niseme topic ya last time, now they become poisonous. So unapata uko like, what? Life ina evolve. Kila mtu, every time you are finding new things, like vitu zenye mtu yangu anafanya, niko like, what? And I thought venye mi ndio msee, mi ndo nimejua. Like my son is 6.
How old is your son? Okay.
Unaona, unapata kumbe now this guy is, this creature now ana evolve ye kukua a different person. Yeye ata exist in a very different world from yours. That is 100%. Hauwezi eka useme ati wakati wetu nilikuwa huu mtu ako na their own world, a very different purpose, a very different life.
Yeah, sure.
So you're also married?
We si tu usikiza story, usianze kuleta topic sijaeka. Mi ndo mwenye story, usieke
Ache kuruka mbele ya sound
Sasa wewe unataka kusoma hii kitabu chapter ya mwisho, unataka tusome huko mwisho venye unakwaga umepewa ati umepewa ka highlight tu ka story, usha conclude, umesoma hapa nyuma ukaona, ah, akata kana knowledge, ukaweka, ukatafuta kengine ukasoma hapo nyuma.
na ujaanza page one forward.
No, kitabu lazima ukae chini uanze chapter 1. So mi ndo nakupea story.
Chapter 2 sasa. 1 and 2. Unajua one.
So yeah, we were there, my son, yes.
Yes.
So unapata hawa watu, kuna hawa watu, hiyo generation kuna vitu itafanya zenye wewe hata utaweza kucomprehend because hazikukuwa zina exist while that hiyo time yote yenye wewe umeexist hazikukuwa in your life. So zimekuja kuexist kwa watu. Ndio unapata sasa hii kuna clashes, kuna oh Gen Z, oh sijui Gen X, sijui nini, kuna all this debate of millennials now the morals zenye wao wako nazo na venye sisi unaget, kuna all that debate, unaona. But hata tukidebate aje, the end ni we are all different.
Unajua mi nakusikiza venye unasema na ina make sense juu nilikuwa nataka kuuliza hii swali, sorry. Could it be that you are meeting evil at a very young age?
Evil? Why would you even say evil?
Juu na venye unasema hasa wame evolve wakakuwa kitu ingine. Unapata?
We msee, kuevolve.
Twende tu polepole. Saa hii wewe umeniambia uko what? 20.
Sijasema niko 20.
Oh, haujasema? Guy.
We, guys, huwa ananiekelea maneno.
Nani amesema hapa 20?
Sijasema 20.
Of course si Phantom. Phantom angekuwa anataja 20 ningekuwa kitu ingine.
Hakuna, tulikuwa tunaongelelea ile topic ya kusema, wewe hata ndo ulikuwa unasema watu wenye wako in their 20s wanakuwaga. Si ndo alikuwa anasema. Mimi sijasema anything.
Sa anataka kushikisha handball.
Nilikwambia hapa hakuna kubant. I can wewe.
Kumbe ni mimi.
Tuko rada.
Tuko rada, utabant tu sahi.
I'm telling you, sahi kuna wave kubwa sana inaitwa sugar base. Na sana sana watu wanapenda sugar base ni young age generation. But they are experiencing some strange shit manze hawajaiona. Nakumbuka nikiwa Coast kuna kitu ilikuwa inafanyika ambayo nilikuwa nacheka. Unapata mademo wanakam, kuna wazungu wamekam, of course wametoka kwao wakiwa married. But the moment they land here, wanatafuta young girls.
Ni opportunity.
It is opportunity. Mpaka kuna countries zinafanya sex tourism, si ndio?
Opportunity. Yeah, opportunity.
But we always mesmerize on this thing as if it's the first time it's happening. But it has been there since time immemorial.
It's been there. Yes.
The only difference is right now, the aspect of social media, by like these things are happening in our faces by virtue of ziko kwa camera. But these things have been there.
Yeah, absolutely.
They've been happening. Young girls have been,
Nimesema kitambo walikuwa wanawasha smoke signal ndio waende waone.
Bana na mapema.
yeah. Young girls have been dating older men. Young men have been dating older women since time immemorial.
Yeah, sure.
Yeah, the only difference is that right now it's in the light kwa sababu ya social media. But it has never changed.
Unajua sasa ndio mademo wana experience. Hata nilikuwa nimeona CEO fulani wa sijui ni Kenat, Kent something, ni hizi ma government agencies. Alikuwa amedate kadem kwa ofisi and then amempeleka, unaona venye unaweza kuwa umefanya job fiti and then boss akwambia, "Hey, Masi.
We are appreciating each other.
I am going to give you a token of appreciation.
Yeah, appreciation.
Can you meet me? Ni hoteli gani ulienda?
Heavy, heavy. Heavy, heavy.
Wapi?
Nini?
Radisson ama Kempinski ama ni wapi? Mi sijui mahoteli.
Kufanya nini huko kwa hizo hoteli?
Token of appreciation.
Kwa tunakunywa breakfast.
Woo! Wapi? Tell me more. Mi napenda udaku by
You know breakfast only comes after a long night, eh?
It is an itinerary. Eh?
No, that is the most important meal in a day.
I'm telling
No, it's not.
Breakfast.
yes.
Yeah, it's not.
Italingana.
You sure? Hata watu wa gym. Kwanza watu, no, breakfast.
It's not. It's the most useless meal.
Ah, italingana.
Na nini?
Umefanya kazi gani usiku?
It doesn't matter.
No.
Eh, ama si hiyo?
You don't need to pump your body with food immediately you wake up.
Why?
Because even your body can't handle it.
Why? How?
Your body is not designed for that.
Si imekula.
So, hey. No, but scientifically, ata doc anakwambiaga make sure you take like 2 meals a day. But atakwambia umake sure asubuhi tu umekula kitu. It doesn't mean like at you have to eat heavy, heavy. You must put something in the morning when you wake up.
The most you need is water in the morning.
You see, I am loving the way you are getting frustrated.
No.
Eh?
That is why we are different. You maybe you will need water.
Kidogo tu.
Me, I need holy water.
Ooh, telling you.
Ooh, someone else may need something else, like Baiko.
Yeah, someone else might need like bacon hapa.
We.
Wewe unataka nini?
Mi nataka tu breakfast.
Anataka maembe.
Hii mambo zingine mnaanza kuniambia saa hii. Nimeamka tu saa hii jameni.
Ya ku break the fast. Ya ku break the fast.
Nimeamka tu saa hii. Sasa sina nguvu. Unaanza kuniambia ati holy water inatoka wapi? That's why we are taking Viagras for you guys. Eh? Ama sio holy water ina hiyo?
When you say we, who...
Nini?
We old men.
No, whoever is deciding to take Viagra is on their own choices.
But no, come to think of it, this guy who died, he was not an old guy, but he was already on sildenafil.
Eh. Absolutely. Yes,
Why? Why would you even take that?
Exactly why?
Alikuwa ana explore ama yeye alikuwa anataka kunywa hiyo dawa? Si anajua vizuri hiyo dawa ni ya kufanya nini?
And then this is the crazy bit.
Sahi.
The chick alikuwa na yeye ni mamas bado. So you would ask yourself, where is the pressure coming from?
Sahi. Wacha niulize hii swali as girls. Sahi nimejitoa kidogo.
Lakini usilisema mi ni mwanaume.
Ndio nimesema wacha niku misgender.
So pia mi nijitoe.
Nisikia wazungu wanaitanga hivyo.
Hiyo ndio inaitwa cisgender.
Mkisikia mzee, mna register nini? What comes to your mind?
Mzee ni a lot of things. Inaweza kakua age wise, inaweza kakua time wise, inaweza kakua
Gen Z wise, we mzee.
Gen Z wise, we mzee.
Could it be also a sign of respect? Mzee.
Yeah.
It's a title pia, yes.
Hebu tuende na hiyo kidogo tu. Juu it's a good nimesema it's a title.
Kumbe ulikuwa na agenda.
Yeah, it's always an agenda bana. Nimesema hakuna kubanda. Kama mliband shida yenu.
To threaten.
Mi si threatening watu. We, threatening is hard work.
Come, come.
Bro, if respect sahi unaweza sema aje msee yako respected? Nini zinafanya msee akuwa respected sahi kwenye tuko?
Kwanza lazima the individual ajue yeye anataka nini ndio akuwe respected.
Kabla umuongeleshe akwambie hizo vitu zote.
Si, kama tuna interact more nitakuwa of course naona maybe behavior yake, character yake, time venye anafanya. Kama we interact, kama tu interact honestly, there is nothing I know about you.
I think it's the impression.
The impression
Yeah.
Or the first, yeah.
too, if you're interacting, if the way I see you handling yourself, maybe if kama nishasikia ukiongea hivyo hivyo, it's hizo interactions to the way you carry yourself.
Yeah.
So it will depend kwa sababu mtu atafanya kitu and maybe that is not your cup of tea. Uko like, bro.
Exactly, because respect is relative. You don't have a standard level of respect. The way I respect you, Baiko, might not be the same way I respect Mercy.
Sure, kwa sababu kila mtu ni different.
Yeah.
Utapatana na mimi.
And you accord no.
You want to disrespect her?
You accord different people different levels of respect.
True.
Yes, because respect is not is very relative.
Because now until you fanye kitu ndo niko like, ama nice, nice, nice. This one, unapandisha hadi unaona, kwa sababu respect iko hivyo. Kuna mtu maybe ulikuwa unamweka hapa, maybe even your friends, mlikuwa tu mnapendana ama whatever happened. And then kitu tu ikafanya, even if it's for a second, uko like, uko like, eh?
Yeah. And it completely alters that.
So kuna now yenye tulikuwa tunasema growth.
Unapata umse amefanya kitu and then kumbe ameunlock ako ka level, sasa yeye ako hiyo level. Na you're trying to make sense to this person, unamwambia maybe this thing is not good ama this thing is good, but unaona yako like ah.
Kuna na msicheke. Sione msee akicheka, please.
I can't promise.
Kuna documentary, not even a documentary. Itwanga hizi vitu za motivational speakers wanafanyanga ka short video alafu wanakapost kwa YouTube. I'm trying. Is it podcast ama ni kitu kaa hiyo? Nilikuwa nasikiza ya married men. Nimewambia msicheke. Na kuna msee alikuwa anasema hapo, a man marries when things are right in his life. Kuna kitu inawaka. So he can be able to take this one, si ndio? But a woman marries for perfection. Because nitaenda na vitu mbili hapo. Hiyo ndio image ya society yetu sahi. Kwenye unaonyeshwa vitu kaa respect ni vitu kaa do nini nini nini. But hiyo ni majority. It's uncommon for you not to meet majority. Unaona kaa wewe unasema ati unakutana na mse ako married and then you're like, what the fuck man, what are you doing? Hajazoea kukutana na mse kaa huyo. But tumeiallow kwa sababu tunajaribu kufit in. Na tunaona hiyo shida kwenye iko. How do you explain that dem anafanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, bro, countless weddings. Wedding, divorce, wedding, divorce, wedding, divorce.
Sababu sasa unataka huo mtu aende wapi, honestly?
Ndio nataka tuende hapo kidogo. Kim Kardashian sahii anaoa nani?
But I think it also brings us to the question, like, why should you just get married once? It's okay, they say get married once and right. But then again, what happens when it's not right?
Ndio nilikuwa nauliza aje, could it
Because what is expected is if me and you today got married and somewhere down the line I realize that we're not right for each other, society expects us to put your feelings aside, put your shenanigans aside, and stick to the marriage, right?
The marriage is
And that is why now that is where the stereotype comes in of a person who has been married once, twice. But that's the whole essence of getting married right.
yeah.
If it's not right, get out.
It's like immaturity.
Find... No, it's not immaturity. Because, yeah, how many... You've got to be quite immature so many times before you get to the point where you're immature.
You matured up. Yes.
So, without... It is us who are placing a stereotype in that. If I got married today to you, Baiko, and it's not right, I need to move on and find something else.
Itaisha kesho. Oh.
If it's not right, I can just move out and find something else until the point that I either find the right marriage ama ni realize, but the marriage is not set for me. And then I use that information and just decide marriage is not for me.
Absolutely. Because you see, when you're saying that you married right and all these other things, that marriage is not for you. Na ukasema ati you will get married to me.
I didn't say that.
Nimeona you said it.
So
Nimeona ingeisha kesho kwa sababu all of this started.
ulimuuliza what rules does she have?
Exactly.
Ulimuuliza akasema ana.
In fact, it
But there are no rules.
Alisema ana.
started with the breakfast.
Yes, but there are no rules in marriage.
Mpaka umeniambia vitu mingi lakini sijaona breakfast mpaka saa hii.
Marriage is a process. Marriage is a process
Of what?
Of what?
of choosing the same person each day with their inadequacies, with their...
Si hiyo sasa ni wewe.
No, that is what marriage is. It's a choice, actually. Marriage is an everyday choice.
Marriage is not two people coming together.
That is a choice. Kwani haunge come together na Mercy?
Marriage is a choice every day. Ni choice every day.
Yes, it's a choice.
Ni choice every day.
It's a conscious choice.
See, yes, I knew when I made that decision that I will do this every day.
So.